Na habari hii inatokea jijini Arusha na ripota ni Sales Nicodemus. Waziri wa Maji Juma Aweso amefika katika eneo la bwawa la Nanja lililopo Monduli mkoani Arusha kusikiliza changamoto za wananchi mara baada ya bwawa hilo kujaa na kuta zake kupasuka kutokana na mvua hizo.
Hata nyama pori nakunywa wote, hakuna bomba, naishi kwa maji ya hapo maji imetoka yote. Wapi Samia? Samia saidia watu wa wilaya Monduli, wilaya Monduli tumeungua sana.
Sasa usiku nimepata taarifa na asubuhi nikawa natakiwa niingie bungeni. Nimefika kasema hili jambo limetokea, lazima tufike. Kamuomba mheshimiwa mbunge wenu na nikatoa taarifa kwa mheshimiwa waziri mkuu, akanambia nenda mbio, na kwa bahati mheshimiwa rais, naomba nitoe salamu zake, akasema nendeni mkaokoe maisha ya wanananja, msiangalie gharama. Kwa hiyo jambo la kwanza tufanye shughuli ya dharura. Mawe yapo, vifaa vipo, na sisi Wizara ya Maji tutatoa fedha, lazima tukafanye kazi. Waombe sana wananchi na viongozi, Mheshimiwa DC upo, sisi tunachotaka ni ushirikiano tu. Hii ni kazi ya pamoja, lazima twende tukaifanye kwa pamoja. Jambo la pili, baada ya kufanya kuzuia haya maji, hili bwawa ni la muda mrefu sana, ni tangu miaka ya 70. Lazima Wizara ya Maji ifanyie ukarabati hili bwawa. Nimefika pale nimeona spillway, ile utoro wa maji. Kwa hali ya sasa sidhani kama unatakiwa iwe vile. Wataalamu, mimi sidhani na naendelea kuamini science inaweza kufanya maajabu kabisa. Naomba twende tukatumie taaluma zetu kwenda kulikarabati hili bwawa ili wanananja wawe na uhakika na uendelevu wa upatikanaji wa maji juu ya chanzo hichi cha bwawa hili la maji. Kwa hiyo jambo la kwanza tutafanya dharura hii, lakini la pili lazima tutafute fedha kwa haraka, lazima tuende tukalikarabati hili bwawa. Tumefanya hivyo Repluko wamepata changamoto, tulikuja tukafanya dharura na kazi ile tumeiweza na tumeikamilisha. Kwa hiyo uharaka na udharura ambao tumeufanya Repluko sasa uhamie hapa Nanja, na mimi mwenyewe nikiwa kama waziri wa maji tutakuja mara kwa mara kuhakikisha hii kazi inaenda kufanyika na Mungu atatusaidia.
Akiwa katika eneo hilo, amewaagiza katibu wa Wizara ya Maji kuwaleta wataalam na utaalamu utakaoweza kuziba kuta za bwawa hilo.
Na niwasihi wataalamu wa Wizara ya Maji, sije mkasema hii kazi haiwezekani, sijui gharama, mtafia site, lazima mwaokoe hawa wananchi wa Nanja. Tumie nafasi hii kumshukuru pia diwani wenu, mpigieni makofi mengi sana. Tupa taarifa vizuri na nimekwenda kujionea kule, nimekuja hapa nimeenda kujionea. Kwa hiyo maelekezo ambayo tumeotoa na katibu mkuu nadhani ninavyozungumza ananisikia. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu, hatujaajiri wababaishaji. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu ambao wanalipwa mishahara na serikali, watumie taaluma yao kuwasaidia wanananja. Kwa hiyo maelekezo ambayo tunayoyatoa, katibu mkuu, Wizara ya Maji na wataalamu wengi wa mabwawa, hivi ninavyozungumza na yeye mwenyewe, kesho asubuhi tukutane hapa, watupe utaalamu namna gani tunakwenda kuliziba hili bwawa ili maji haya yasipotee. Bwawa la Nanja ndiyo chanzo kikuu cha wanananja. Bwawa la Nanja ndiyo chanzo cha maji kikuu kwa kata zaidi ya 7, linategemea haya maji. Tunazungumza maji ni uhai. Maji haya yakipotea, manake tunapoteza maisha ya watu wetu. Tukizungumza maji ni uhai, manake tunapoteza uhai wa mifugo yetu. Nataka niwaambie, kwa kuwa nimepewa dhamana ya wizara hii ya maji, sitokuwa kikwazo wanananja kuokoa uhai wenu. Kwa hiyo wataalamu wetu mpo, mwenyekiti wa bodi mpo, hawa wamesomea taaluma, na wala hakuna sababu ya kusema sijui aje mkandarasi. Hii kazi ni ya dharura, Lazima udharura wake uonekane. Nataka niwatie moyo, nawezekana mkasema hili jambo haliwezekani. Hapana, mimi ninachoamini na imani yangu inanituma kwamba katika kila zito basi Mungu anatufanyia wepesi.
Bwawa hilo linaelezwa kwamba lilijengwa na hayati Moringe Sokoine mnamo mwaka 1980. Ni miaka 40 tangu kujengwa kwa jengo hilo.